Kwaje bora tena?
Goli bora pale inaonekana lile soa dola 3. Sasa 12 mbu zishaanza kung'ata watu ile.
Ila swali.
Kama siala.
Ndio hata kati ya chuma. Kama mashabiki wa Yanga mbona kama mlikuwa wanataka Simba apoteze hivi?
Ni kweli. Sasa unazungumza si kweli Chagamba. Haya, Prince Mpumelelo Dube. Anamaliza mechi kwa hajafanya vizuri anapewa fedha.
Lakini watu wanapeleka.
Watu wanapeleka fedha ili kummotivate kwamba jamaa tunataka.
Bwana tumeona kwamba bado tunaamini.
Lakini unaona, kwa hiyo sasa sisi sio chuo cha mafunzo Chagamba. Ile ni maksudi. Sasa kama unafunikaje penalti ya namna ile? Kwamba ulikuwa usingizini, yani ulikuwa ushindi, yani ulikuwa uangalie mpira kwa sababu mimi nipo kwenye TV. Kuna mali moja Dumbi akaiua, anaambiwa kaunga. Yule Dube kaenda kutia mgongo yule rafiki yangu kaokoa tu. Nikasema jamaa huyu kocha haoni anachofanya Dube.
Kipa kafanya kosa tayari imeandikwa hiyo.
Hii tayari shaandikwa kwenye, unaona kuna mtu anapanda pale KMC anatoa karatasi na karatasi nyingine.
Anaweka nyingine.
Ina digital ile. Angalia banga nguzo. Wale kukosea wanashangaa. Neti ya mbu imecheza.
Wala ukikosea wakupi hela.
Neti ya mbu imecheza. Alafu alipokuwa nusu anaweza kupiga kamba kwa ugenini akakimbilia mali wao. Wale waandishi mnawategemeaga ambaye mkishinda wanakuja kuomba picha pale za Complex, hawazungumzi matukio Azam kuonewa. Wala yule ana Yanga wote wanajua, lakini mwalimu ape muda kwa sababu na huyu tofauti sana na Fozi Chagamba. Yule maana yake unamwona ni mtu kama apei maagizo basi hajui kabisa kuchezesha. Basi tuseme apei maagizo hajui kuchezesha na asichezeshe tena. Kwa masiara na wale watu wana mipango ndani na nje ya uwanja. Kwa hii kuna Mwarabu mmoja alikuwa kajisahau. Ufisoni kaenda kapiga msalaba, Mwarabu akataka kupiga msalaba kwa hii huyu bwana atatuchukua huyu.
We
Sasa mwenda na mwaga maji, wewe kaa kwenye kitunguu, lakini unaona Boyeli kichwani kuna kitu, anaweka kamba kichwani. Yaani Boyeli alisema ambaye hawezi kufunga na mikono tu kwa sababu hairuhusiwi. Kamba. Yaani mshambuliaji anakuwa aweke mpira kambani ili watu tumpendeza kama afungi na mashabiki uendelee kuwepo.
ndio urafiki wa mshambuliaji na mashabiki zake.
Kwa hiyo Prince Simba anapokuta alama maana yake lazima tusikitike kwamba da inakuwaje huyu jamaa anakuta alama Simba sisi tunakushinda kwa kuta alama.
Kwa kifupi wewe umeumia Simba kumpiga JKT.
Wana Yanga wote sio mimi. Kama wale rafiki yangu bora, yani magoli kama sasa kama wewe unakuwa mpinzani wa Simba una bora angefungwa mapema tu JKT.
Bendera anarudi katikati. Ili ujue kwamba
Ngumu ngumu kama ta KMC. Mali kenda kagonga kwenye nyavu ikarudi.
inagonga inarudi.
Chata kimsajigu anapiga acrobatic anakuwa kasaja akamgusa begana kabla brother kamba hiyo.
Hiyo kamba uone wanashangilia.
Goli la pili hilo.
Huyu hapa Mohamed Makawila baada ya Young African jana kumpiga mtu goli 4-1, lakini hata kuzungumza toka mara ya mwisho tunazungumza unalalamika Alhabibi Alhabibi Alhabibi.
Waarabu ilipigwa nakumbuka hiyo. Tulienda pale ilikuwa Cairo, Taifa Stars ilikuwa inacheza na timu ya taifa ya Misri.
Ndio. Ndio.
Ilipigwa bakola ikaenda kudunda kwenye nyavu, ikarudi ndani, Saja kimsajigu afusu anaokoa, kasaja anambia kamba hiyo. Kwa masiala nini?
Ishaingia hiyo.
Sio mchezo wale wanakula tende na ngano wale.
Ishachelewa.
Mama yafu anakula ugali wale.
Tende na ngano.
Na wale awali ndugu yangu Dona na Nguru hao wanakula tende, wanakula ngano na nyama ngamia.
Kwema lakini. Kwema lakini.
Tumeanza na mwaka bao ndugu yangu, tumeanzia juu leo.
Tulianze hapo hapo.
Pigwa bakora bwana. Sio zamani nyavu zile ngumu ngumu kama za KMC. Mali kenda kagonga kwenye nyavu ikarudi.
Inagonga inarudi.
Chata kimsajigu anapiga acrobatic anaokoa kasaja akamgusa begana kabla brother kamba hiyo.
Hiyo kamba uone wanashangilia wale.
Goli la pili hilo. Sasa wewe kwa Yohana anashangilia jinsi alivyookoa. Wewe Arabu. Naheshimu wale mimi.
Makawila, tuanze kwanza kwa mtani wako Simba juzi amepata ushindi wa goli 2-1.
Yeah.
Mechi moja tuliona ilikuwa dume zaidi.
Yeah.
Lakini alikuwepo matukio mengi sana ndani ya ule mchezo pamoja na ile tukio la goli la pili.
Yeah. Yeah.
Mimi sizungumzii sana lakini umeona goli ambayo Simba ameruhusu.
Ya, niliona like, kwanza mechi ilikuwa nzuri.
Ndio.
JKT hawajawahi kuwa na mechi nyepesi na hiki ndio kitu pekee ambacho mimi nakifurahia kutoka JKT. Mara nyingi ukiona unacheza na timu kubwa unajua kabisa hii ni timu ambayo ina hadhi ya kucheza ligi kuu ya Tanzania bara.
Sawa sawa, sawa sawa.
Ukisema ligi namba 5 unapoiona JKT inacheza na timu yote ya Tanzania unaakisi kile kinachozungumzwa kwamba hii ligi namba 5 na ushindani ndani ya uwanja mkubwa, mechi inakuwa mzuri.
Unaamini kweli kinachozungumzwa
Hata waliopoteza wanasema waliotumia muda wao kwenda Meja ya Isamuhyo huwa hawaendi hivi hivi, hawajapoteza.
Hawajaupoteza.
Kwa hiyo mechi ilikuwa mzuri, lakini yote kwa yote nafikiri kuna sehemu ambayo timu kubwa inaweza ikafanya maamuzi ya kikubwa na ndio unaona kinachotokea kile.
Ndio.
Yes, unapata nafasi unazitumia katika wakati sahihi bila kujali mechi mmeishika au hamjaishika. Patikana nafasi natumika, mnapata alama. Kwa hiyo napongeza Simba, mchezo wa kuwa rahisi. Yes. Kwa upande wangu mimi kwanza ukizungumzia goli la pili mimi nafikiri au unazungumzia
Swala la pili. Achana na goli la pili kwanza. Goli waliloruhusu Simba uliliona?
ni matatizo ya timu zetu. Na mimi kila siku nakwambia Chagamba.
Sasa matatizo yako wapi?
Ngome ya ulinzi ya Simba sasa itakwepa alama ile ndugu yangu.
Hawezi kakwepa, lakini ubora wa mtu ambaye ameenda kufunga goli.
Huwezi kukwepa. Kwa hiyo lakini muangalie na yule mtu wa JKT, maana kabla hujakosoa wale walinzi wa Simba watakuwa umpe maua yake yule kijana wa JKT.
Sasa je, lazima uzungumze na hawa.
Chagamba JKT ukiwaangalia yani hata ukisikia wana alama 15 kwenye michezo 6 huwezi kushangaa kwa jinsi wanavyocheza.
Ni kweli?
Kwa hiyo timu zingine za ligi kuu ambazo zipo kwenye madaraja ya kati zinapaswa kucheza kama JKT wanavyocheza Chagamba. Matokeo yote ambayo wanapata JKT huwezi kuwalaumu. Siku moja JKT kafungwa.
Lakini ukienda kumuuliza leo performance ya JKT, watu wanapongeza JKT kwamba wamecheza vizuri. Kwa hiyo zipo timu zingine nazo zinapaswa kuiga kinachokufanya JKT.
Vizuri.
Wameboresha timu yao, imekaa muda mrefu na hata kuona uwanjani unaona kabisa ni timu ambayo ina mipango na inaweza ikapata alama hata kwenye hizi mechi timu kubwa hizi tatu, Azam, Simba na Yanga. Wanaweza kuokota alama kwa jinsi wanavyocheza. Kwa hiyo mechi ilikuwa mzuri. Napongeza Simba yeye kupata alama tatu.
Makawila, watu hawajakuzoea kusimulia goli hivyo. Watu wanataka ulisimulie goli la kwanza la mtani wako aloruhusu.
Sasa wamefungwa, wale wamefungwa sasa. Ile inanoga JKT anachukua alama moja au tatu. Goli hata kama ukifunga kwa mbinguni, kama ukifa inakuwa haina maana sana. Bwana vipi?
Ile kwa ina maana sana.
Yaani wewe goli bora unaitoa kwenye mechi mlifunga goli 8. Sasa yaani umefungwa 8 bila, haina maana.
Inakuwaje bora tena?
Goli bora pale inaonekana ile la soa dola alama 3. Sasa 12 mbu zishaanza kung'ata watu ile.
Ile la soa.
Kama siala.
Ndio hata kati ya chuma.
Chwa!
Abaki anashangaa. Ndio kama kibendera anarudi katikati.
Magoli kama yale rafiki yangu bora, yani magoli kama sasa kama wewe unakuwa mpinzani wa Simba una bora angefungwa mapema tu na JKT.
Ili ujue kwamba ilishaisha muda.
Wanafungaga sana jioni jioni na Simba, si kwa sababu gani rafiki yangu? Wanaotoaga jioni.
Jioni.
Magoli yao yote rafiki yangu jioni jioni. Yaani wanapambana wana kama wanavuna alama wanashangaa chwa.
Kama inaisha hii. Imo. Alafu na miche yenyewe imeisha.
Yule sio alimuona hapo shangilia ndugu yangu.
Oya alienda akachukua mic akasema rudieni tena.
Sasa anamtangazia nani vitu?
Wewe hapo ndio mpinzani wake?
Matangazo haya yanasababisha kina Dube, tutazima tu. Lazima. Muda utazungumza tu.
Lazima.
Hii raundi ya kwanza sina nyakati zao.
Lakini Makawila tuzungumze ile goli la pili, offside si offside? Kwa ulivyoona wewe.
Goli halali Chagamba. Ni goli halali Chagamba.
Halali vipi?
Wakati pasi inapigwa kabla mpira hujapozwa na mabeki wa JKT. So alikuwa onside Chagamba.
Halali kwa onside.
Offside inapatikana pale ambapo timu inayoshambulia mpira wa mwisho kutoka kwenye timu inayoshambulia kwenda kwa mtu anaenda kufunga ndio inakuwa offside. Sasa ukiangalia pasi ilivyokuwa inatoka, so yuko onside. Mwingine Chagamba si unatengeneza tengeneza tena. Ndio kama nilikwambia ni goli inafungwa jioni, kwa lazima utafutie tafutie kidogo.
Tafasiri nyingi.
Nyingi ni goli halali bwana Chagamba. Yaani ukichukua goli lile ukasema ni offside, basi kwenye ligi 70% ya magoli yanafungwa na offside.
Goli halali.
Kama ile ndio offside ile.
Okay.
Offside hata kama ndo, yani hata kama ina offside halali, wewe kama mshaka bendera unaona pale.
Hapana.
Sasa magoli kama sio kulalamika bwana. Magoli kama yale maana yake anahitaji usaidizi wa referee ambao kwetu hakuna. Kwa hiyo ni magoli ambayo unaweza kaelewa mwamuzi anapoamua goli. Akiamua sio goli atakuwa kabahatisha. Ni bora ndugu wangu uamue, yani ni bora vile kuliko kuamua lile sio goli afu baadaye anapigwa mstari kama vile inaonekana mtu uko onside, unasemaje?
Unaona na jambo lako wewe.
Una trend wewe.
Lakini Makawila, hebu tuzungumze kitu kimoja.
Yeah.
Ninyi mashabiki wa Yanga mlikuwa mbona kama ya kwangu ile?
Bwana, hebu tuendelee interview bwana.
Nini unauliza kama mashabiki wa Yanga mbona kama mlikuwa mnataka Simba apoteze hivi?
Hey. Ni kweli. Sasa unazungumza si ni kweli Chagamba. Uko mesha kupingaga kweli.
Tena wewe umeisubiria mpaka mwisho.
Leo imenuma kweli.
Lile goli limeruhusiwa.
Jioni rafiki yangu.
Ukaanza kusonya.
JKT nao rafiki yangu.
Sehemu ambayo ulikuwa unategemea sasa ndo suluhu huku suluhu na kule suluhu.
Tutai pointi pale mechi zifanana.
Sasa
Sasa hivi kwa mechi zikiwa sasa anaongoza yeye.
kama akishinda yake. Kwa kama imewauma hivi.
Wana moto moto nao. Mimi niuma sana wa Chagamba. Sasa Simba anapata alama tatu mnafurahije? Mbona nauliza maswali?
Tena kwa timu ngumu kama JKT.
Mbona nauliza maswali kama sehemu ambazo tunategemea Simba kadondosha alama ndo kama zile JKT, Azam, Yanga, Singida. Sasa kuona akiokota pointi pale maana yake sisi tuna kazi pale.
Anazidi kuwapunguza miwili pale kwao.
Tuna misimu hii hatujachukua alama tatu pale. Sasa hivi ni miwili mitatu.
Mimi kama sijasahau ni miwili.
Ni miwili eh? Misimu miwili.
Kwa pale lakini.
Ni kweli Meja Samu misimu miwili hatujakota alama. Kwa hiyo ni sehemu ngumu. Kwa hiyo Simba anapokuta alama maana yake lazima tusikitike kwamba da inakuwaje huyu jamaa anakuta alama Simba sisi tunashinda kuokota alama.
Kwa kifupi wewe umeumia Simba kumpiga JKT.
Wana Yanga wote sio mimi tu. Sasa kuna mwana Yanga hamna mwana Yanga anafurahia matokeo mazuri ya Simba.
So kweli unawasingizia wengine. Hamna.
Huyo tutakuwa tuna wasiwasi naye.
Tena dakika zile.
Tuna wasiwasi naye huyo.
Dakika zile Makawila. Bado tano tu.
Da.
Wale vijana.
Bana, niulize maswali mengine, mbona ngania hapo tu.
Tuhamie kwanza, tuhamie jana KMC mmempiga mwenye nyumba yenu nyie. Kama Simba alivyompiga mwenye nyumba yake.
Yes, nafikiri sasa ndio umekuja kwenye sehemu ambayo mimi natakiwa nichukue muda mwingi kuzungumzia. Hii sehemu sasa ambayo nani?
Na umejifanya umetulia.
Hii sehemu ambayo inanihusu Chagamba.
Ndio.
Inanihusu, mechi ilikuwa nzuri.
Ndio.
Ingawa KMC makosa ya mtu mmoja mmoja alikuwa mengi sana. Yamepelekea kufungwa na magoli manne, kwa sababu hata ukiangalia mazingira ambayo tumepata magoli manne na kile kitu tulikuwa tunakifanya uwanjani ulikuwa huwezi kuamini kama Yanga tungeweza kupata zile goli, lakini makosa ya KMC yalikuwa mengi sana Chagamba, yalikuwa mengi ambayo amepelekea kuadhibiwa zile goli, na kama ataendelea kucheza vile sitashangaa kumuona ana mechi hata 7 akibakia na zile alama tatu alizonazo, kama makosa atakuwa mengi vile.
Anaweza kashinda goli 4. Ni kweli. Kama ataendelea vile.
Yes, lakini pia nafikiri ni ndugu yangu Prince Dube sasa Anafaa kukaa benchi na kuangalia Andy Boyeli anafanya nini ndani ya uwanja.
Kwanza.
Manake alishafikiwa kupewa mpaka pesa ili kummotivate aje kufanya vizuri ndani ya uwanja, lakini huoni kama anabadilika. Sasa anatakiwa akae pembeni hadi aangalie mwenzie anafanya nini. Chagamba
Yaani kwa kifupi nyie mmefanya kila kitu wana Yanga.
kila kitu anaanga amefanya. Yaani ndio mchezaji pekee ambaye amepewa fedha kwa kufanya vibaya. Prince Mpumelelo Dube anamaliza mechi kwa hajafanya vizuri, anapewa fedha.
Lakini watu wanapeleka.
Watu wanapeleka fedha ili kummotivate kwamba jamaa tunataka, lakini unaona, kwa hiyo sasa sisi sio chuo cha mafunzo Chagamba.
Bwana tumeona kwamba bado tunaamini.
Sisi tunahitaji watu wa kazi.
Yanga sio chuo cha mafunzo.
Sio chuo cha mafunzo, tunahitaji watu wa kazi. Kwa hiyo level alivyofikia Prince Dube anatakiwa akae nje na ajifunze au ajiulize nini kinatakiwa afanye anapokuwa ndani ya uwanja. Hatuwezi kuendelea tena kumpenda mtu ambaye afanye kazi yetu vizuri. Hakunaga mapenzi kama huyo, utakuwa ni unafiki Chagamba. Yaani mshambuliaji anatakiwa aweke mpira kambani ili watu tumpende.
Ndio.
Kama afungi na mashabiki uendelee kuwepo.
Ndio urafiki wa mshambuliaji na mashabiki zake.
Kwa hiyo Prince Dube mpaka hapa alikofika, maana yake urafiki na mashabiki wa Yanga wanaendelea kupungua siku baada ya siku au mechi baada ya mechi.
Au walikuwa waoni wana Yanga walivyokuwa wanampenda Fiston Kalala Mayele ya kutia chuma kambani.
Kwa sababu ya kufanya nini? Makambo Viji.
Umeona ile?
Muda wote watu wanajaza na tunakwenda kwenye michezo ya kimataifa tarehe 20 tutagamba hapo.
Wanafanya hivi. Sio mbali.
Andy Boyeli atakuwa apewe nafasi kwa sababu anaonesha na kitu. Kwa hiyo apewe nafasi tu. Kisha kuwa na mentality ya kufunga mabao basi anatakiwa aendelee. Hatueli tunapokuja kwenye mechi ya kimataifa tuwe na mshambuliaji ambaye tuna uhakika kwamba nafasi tatu anaweka kambani.
Sawa sawa.
Lakini Prince Dube ameshashindwa kufanya hiyo kazi.
Tayari imeonyesha kwamba ni pagumu.
Mapasi anapata, lakini unaona hata sio zamani alikuwa at least anaweza kufungua timu, sasa hivi umuoni tena. Kwa hiyo anatakiwa apumzike, amwangalie Andy Boyeli kwanza anafanya nini. Sio mshambuliaji mbaya, lakini kuna kipindi anapitia ambacho anatakiwa kidogo akae nje ili akili yake iweze kutulia. Huenda akirudi ndani ya uwanja akawa na mabadiliko makubwa kuliko hivyo anavyocheza.
Kwa hiyo huo ndo hiyo ndio raia.
Hiyo ndio rai yangu kwa Prince Dube, lakini wana Yanga tuendelee kuunga mkono timu yetu. Bado kuna sehemu ambayo tunahitaji kufika, hatujafika, hatujaiona Yanga yetu, lazima hiyo tukili. Na yule ana Yanga wote wanajua, lakini mwalimu ape muda kwa sababu na huyu tofauti sana na Folz Chagamba. Huu unaona kuna dira mbele. Sasa ule Folz ndugu yangu. Huu unaona tisia na bara Yanga amepigwa pasi ngapi pale jana?
Hili huku na kitu unakiona hili.
Watu wamegusa mpira kama maji kwenye baridi.
Hai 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 hai.
Yaani nimefanyisha ile goli kama ile goli la kufunga Waarabu African Football League.
Ili hilo.
Sile goli la kusawazisha la Ali.
Ile 2-2 ile.
Wewe unataka kutaka kukumbuka lile.
Ile 2-2 ile.
Au timu iliyofungwa anaipenda sana.
Ile 2-2. Ikagonga ikagonga ikagonga, watu washangaa imo ndani.
Mwarabu anaenda kutap in yeye na nyavu.
Ndio.
Acha. Lazima ukae darasani ile.
Watu wakabaki wanaulizana. Ile mpira darasani ule.
Chagamba. Mimi ndo napenda vitu kama vile.
Lakini Makawila mimi goli nilipenda ile la pili la Pacome. Wewe mpenda lipi?
Goli la Max la kusawazisha Chagamba. Mbona unakuwa kama una huruma? Goli la kusawazisha la Max hujaliangalia vizuri. La kwanza la kuongoza.
La kwanza. Mimi nimependa pasi, achana goli pasi.
Max mpia Nzengeli ndugu yangu. Miguu ya watu wangapi pale Chagamba? Nashindwa kwa nini bwana. Zungumza vitu vingine bwana.
Ile la pili umeliona?
Lakini bao la Andy Boyeli anasubiri miguu ya watu watatu ifike. Inakamilika miguu ya bajaji anaweka kambani.
Kama kwa timiza
Starehe ndo hizi. Wewe Dube jifunze kwa Boyeli bwana.
watu hawataki kusikia.
Mshambuliaji anapendwa kwa kufunga.
Sio kwa kupewa hela.
Sio wakati wa kuona huruma huu. Mtu mzima una familia na watoto unaonaje huruma? Fanya kazi iliyokuleta Yanga, watu watakupenda na pesa watakusanya tu.
Utakusanya nyingi tu.
Yes, kwa sababu Yanga ni timu ambayo ina mashabiki wanaopenda sana wachezaji wao kama wanafuatilia vizuri.
Lakini Makawila mimi kuna kitu nimekafuatilia. Kama Young Africa naye akatabia kakutoa toa pesa, wangekaanza kipindi cha Fiston Kalala.
Ndio tungefilisika. Fiston angeweza kujenga hata nyumba tatu.
Angekuwa na gorofa 8 za pesa zile.
Angejenga hata nyumba tatu Tanzania. Yule sasa ukimpenda kumpa anafilisika.
Kweli
Yule bwana uteteme tu. We, mashine.
utatoa mpaka lini?
Watu walifikia hatua zinapigwa faulu watu wanainama ili mtafanya magoli na maele. Nyinyi bana mvua mvua jua jua.
Ngoja kwanza rudia tena.
Ilifika hatua ligi kuu Fiston anasema mfungaji bora, zinapigwa faulo timu pinzani watu wanainama hivi. Ili Saido atai magoli na Mayele.
Wanapisha.
Sasa uwezo ni uwezo tu Chagamba. Fiston kafika goli 7 shirikisho kwa Yanga Afrika kwa mara ya kwanza. Kenda katupa piramidi kachukua mfungaji bora, tuzo kapelekwa nyumbani kwake na kafu.
Bado kadhaa.
Unaona alivyokuwa na dharau ule Mkongo.
Watu wamemleta kwenye gari.
Sasa hivi tena sio Fiston. Watu wanataka kumpa mtoto wa Kiarabu aoe tena huko kwa masiara. Waarabu wenyewe wanakubali.
Kama sisi tulivyompa Fido Dido hapa.
Walisahau kuna siku na Mwarabu mmoja akapiga msalaba alafu kaona huyu tumsilimishe. Bila hivyo huyu atatuchukua sisi huyu. Tutalitadi. Wakafanya mpaka silimu ile Fiston. Oh, kwa masiara na wale watu. Wana mipango ndani na nje ya uwanja. Kana hii kuna Mwarabu mmoja alikuwa kajisahau. Fiston kaenda kapiga msalaba, Mwarabu akataka kupiga msalaba kana hii huyu bwana atatuchukua huyu.
We
Wakafanya mipango mpaka silimu ile Fiston. Wanataka kumpa mtoto wa Kiarabu sasa hivi.
ndio.
Ndio anatakiwa kama vile uchukue hela kama zile za Fiston, unapiga kamba Waarabu ngozi nyeusi lakini unafunga.
Sasa hivi ndio. Sio hela za kuonea huruma.
Ngozi nyeusi unafunga, utaanza tu Chagamba bwana. Wewe unataka kuwa na rangi kama ya Mike.
Watakubagua sangapi? Watakubagua sangapi?
Utabaguliwa saa ngapi? Mara umapa kombe hili, mara umapa kombe hili. Hili kombe haja kuchukua ukapa kafikisha fanali haja kufika kule kenda kwa Piramidi bingwa Afrika haja kuchukua. Unasema Kwa mmenyoa kiatu shida, huko hakuna kiatu, akasema msipate shida nakuja huko huko.
Abatishi.
Kaenda kule kule.
Huko mnakosema kwamba
Famasiala kati ya kamba 7 8 kule kule, anasema bwana anasema.
hapa za kiatu mnampa nani amueni wenyewe.
Akasema nileteeni nyumbani.
Sina muda wa kuja. Oya, kuna washambuliaji Makawila.
Na yule Pacome yule.
Ila Andy Boyeli ameamua kumuonyesha Dube ya kwamba
Yani jisehemu gani unataka usimame, hata ukiangalia sehemu anazosimama Dube anafanya majukumu mengi ambayo sio anampa sifa mshambuliaji Chagamba. Sifa namba 9 unapokaa kama striker maana watu wanataka kuona nyavu zinacheza tu. Lakini Dube unaona tabara offside anashindwa kufanya. Yaani anataka kusoma sehemu ya offside akaweka mpira kambani maana anashindwa. Kwa hiyo position anazosimama maana yake sio position ambazo kama mshambuliaji anatakiwa asimame. Na ndio maana unakuta jana Andy Boyeli kaingia kwenye dakika chache, lakini unaona matukio alikuwa anafanya. Kwanza alikuwa anasoma sehemu sahihi na mipira atakufikia tu. Wewe una Pacome, una Maxi, mipira kwa nini sikufikie?
watakuletea
Watakuletea sasa, unaenda kwenda nje ya box, unataka kwenda kwenye kibendera, unataka kwenda wapi? Ukiwa kwenye kibendera Simbo yupo, huku kulia yupo mtoto sasa hivi nani yule?
Iza.
Israel Mwenda na mwaga maji. Wewe kaa kwenye kitunguu, lakini unaona Andy Boyeli kichwani kuna kitu, anaweka za kamba kichwani. Yaani Boyeli sema ambayo hawezi kufunga na mikono tu kwa sababu hairuhusiwi.
Ngoja, kitunguu ndo wapi?
Eh? Kitunguu sio penalti pale, wewe ni kiduara naye sasa, si ndio kitunguu pale mpira ukiweka lazima utoke machozi.
Hapana, ndo kitunguu kile.
Vipi? Uchagamba na sio kumta mpira.
Kwa hiyo kile ndo kitunguu.
Ah, kile ndio kitunguu mzo Luis Figo. Zizo anaweka mali tu pale kwenye kitunguu, Figo anatoa machozi. Kavua jezi kaka begani hapa. Kama mvua samaki vile na mtungo.
Akaona hii imeisha.
Ah, sasa Zizo tena peleka kule. Zizo. Mtu ana penalti 30 hajakosa.
Akainyanyua.
Penalti anapiga Steven Gerrard ya kwa maamuzi unasemaje? Unasubiri nini?
Unaenda kushangilia tu.
Anapiga bakola afu anaenda kuchumu nguzo ya chini na chumu. Chop. Kama sasa Steven Gerrard ni kama siara ni. Kwa hiyo vitu kama vile Chagamba ndio tunavihitaji kwenye soka sasa. Prince Dube ajifundishe kwa Andy Boyeli. Kufunga tuzungumzie mambo unachachatika sana Prince Mpumelelo. Unaenda pembeni, unaenda wapi? Kaa kwenye kitunguu pale kwenye kibox cha kula.
Hapo ndo kwako.
Pale ndio sehemu ambayo inafanyika maamuzi. Wewe unakaa nje huko unazunguka huko unazunguka unafuata nini?
Unazura nini nje?
Kaa kwenye kitunguu pale utoe watu machozi. Boyeli jana anagusa mali moja anaweka kambani, tuta na kipa anaenda huko anaweka kule.
Sasa mambo haya.
Kesha saini kitabu cha furaha kwa wana Yanga, wewe unasubiri nini?
Bado tu muendelezo pale.
Nani kuna bana?
Lakini Makawila watu wanasema kwamba kama Dube angekuwa anafunga sasa hivi Dube angekuwa na assist za kutosha.
Sasa ndio anamnyima kila siku wewe. Mtoto anachukua mali anaweka njiani, mtu anashangaa. Jana kuna mali moja Dumbi akaiua, anaambiwa kaunga.
Hiyo hapo.
Ndio Dube kaenda kutia mgongo yule rafiki yangu kaokoa tu.
Hey.
Nikasema jamaa huyu kocha haoni anachofanya Dube au?
Ngoja kwanza, mbona kama mimi sikuiona hiyo?
Wewe Chagamba unaangalia mpira umefumba macho. Mali kale mtoto Dumbi akashaiweka kapiga voli imejaa. Dube akatilia mgongo na goal kick.
Hii hapa hii. Anaokoa.
Nikasema Dube akapumzishwa. Ah, si ni bahati.
Lakini Makawila anasema kila kilichokuwa na ubora kinakuwa na madhaifu. Jana umeona madhaifu ya Young Africa?
Kwenye eneo la ulinzi bado Chagamba. Unaona pacha Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto ni pacha ambao ilishawahi kutupa unbeaten kama unakumbuka vizuri.
Ni kweli.
Sasa Bakari kiukweli uwezo wake kidogo umeshuka, lazima tukubaliane na hilo. Uwezo umeshuka, lakini pia kweli kwa Djigui Diarra jana kuwa na mchezo mzuri sana kama ulikuwa umefuatilia. Kwa level ya Diarra ambayo tunaijua uwezo alionao, unaenda kucheza mpira kama ule unaenda kuweka tena kwenye kibox cha pale rafiki yangu. Yaani kachukua mali kwenye kibox sehemu ile, maana yake watu wanapiga faulu wanaliangalia goli. Washambuliaji maana yake mabeki wanaangalia wanakotokea mpira, lakini washambuliaji wanauangalia mpira mwisho kutoka kwa ule mpigaji. Kwa hiyo wao ndio wanakuwa wanaliangalia goli. Kwa hiyo automatic wewe kama golikipa unapocheza mpira lazima ujue kama watu wa kwanza wanaoni face ni washambuliaji wa timu pinzani, sio mabeki, kwa sababu mabeki wako si ndio wanajipanga kwenye mstari ili kumzuia anayepiga.
Sio mabeki wao. Ili kumzuia anayekuja.
Sasa ukishapiga mpira maana yake watu wa kwanza 70% lazima watakuwa wale wanaoshambulia. Kwa hiyo kama kipa unataka kupaka mafuta, paka mafuta kuelekea nje.
Uitoe.
Usipake mafuta tena unaingiza kwenye macho tena. Yaani Diarra kapaka mafuta kaweka kwenye macho. Yule mtu kaja akachagua sehemu ya kuweka tena.
Oya, Darweshi unaambia alipiga kibao.
Sasa Saliboko si mzoefu kwenye sehemu zile. Sio na sasa na Saliboko. Kwani ndio mara ya kwanza ile?
So mara ya kwanza.
Mimi ile mara kasema ai tumekufa.
Ulivyoona inakuja hii.
Ai. Kwanza wala kupata tabu. Kaitandikia mguu kidogo kaka kule ambako hakuna mtu.
Akamwambia Diarra fuata na kule.
Ah, kule mbali sana. Kwa hiyo eneo la ulinzi bado natoka tuliimarisha kwa sababu tunakwenda kwenye michezo ambayo kama jana umeona kosa moja linaenda kuzaa bao.
Kwa eneo la ulinzi kidogo.
Na sehemu tunakwenda, kumbuka tunakwenda kucheza na watu ambao hautakiwi kusinzia hata second 5 kwenye eneo la ulinzi.
Goli. Switch off.
He.
Ndio Habibi.
Yaani kaka, nakwambiaje? Hiyo sio mchezo she. Tunakokwenda manake tunakwenda kucheza na timu ambazo asili ya kwao usisinzie hata kidogo.
Makawila usikia huko.
Ukisinzia tu umeweka turubai jeusi.
Tubai jeusi.
Yes, na msiba. Sasa harusi inakuwa na turubai jeusi.
Tubai, kumbe tubai jeusi ni msiba.
Sasa utaka harusi iweke turubai jeusi.
Sasa kufuatilia.
Ah, Chagamba vipi bwana? Yaani una harusi weke turubai jeusi.
Kwa hiyo ukifanya hivi ukiamka wenzako chini.
Tayari famasiala washakupaka bleach. Wale looks Chagamba. Wale sio kama sisi kusema mtu anakosea, unakosea mtu anapiga mpira na kuunga nguzo. Wale kukosea wanashangaa.
Neti ya mbu imecheza.
Wala ukikosea wakupi hela.
Neti ya mbu imecheza. Alafu walipokuwa nusu anaweza kupiga kamba kwa ugenini wakakimbilia mali wao kwenye nyavu.
Leta katikati.
Kwa hiyo lazima eneo letu la ulinzi tuliimarisha kwa sababu tunaamini tunakwenda kucheza michezo migumu kuliko hii ambayo tunacheza kwenye ligi. Kwa hiyo hapa tunaweza tukatumia mechi hizi kama kurekebisha makosa yetu ambayo yanaonekana kabisa ya wazi na yapo ndani ya uwanja. Lakini pia mwalimu wetu iko haja sasa kutafuta kikosi cha kwanza. Yes, kutafuta kikosi cha kwanza. Kisha kwa nacho maana yake ndio unaweza ukatafuta maingizo.
Kikosi cha kwanza akipate.
Kikosi cha kwanza ni muhimu sana. Yani watu wajue sasa hata 80% kama mabadiliko maana yake inakuwa ni mchezaji mmoja au wawili, lakini kuanzia 9 mpaka 10 maana yake watu ambao tunaamini kwa 90% au 100 watakwenda kuanza.
Ndio kikosi cha kocha.
Hiyo lazima ipatikane kwenye timu ili kuendelea kuimarika zaidi kwenye timu yetu. Kwa hiyo nimpongeze mwalimu na wachezaji wetu wamejituma, tumepata alama 3. Mengine tutaendelea kuangalia kadri siku zinavyokwenda, maana yake hakuna timu inayocheza duniani bila mapungufu.
Ni kweli.
Kwa hiyo
Lakini wewe umeridhika na goli 4-1.
bila shaka kama kama utakuwa goli moja ni kwa sababu limeua clean sheet, lakini ukiangalia makosa tuliyofanya maana yake kuadhibiwa ndio tutajifunza kwenye nyakati zingine ambazo hatutapata nafasi tena 5, 6 na 6 za kufunga.
Au lile moja hujalipenda?
Maana kuna sehemu tutafika tutahitaji tupate nafasi moja au mbili tuitumie na tusiruhusu nafasi ya wazi kama ile kuelekea kwenye goli letu. Kwa hiyo tunapoadhibiwa kwenye makosa maana yake pia ni mafundisho kwamba tunatakiwa tufanye nini tunapokuwa ndani ya uwanja. Tusifanye makosa kwa sababu kosa huwa linazaa bao. Na kila siku nimekwambia Chagamba, makosa goalkeeper huzaa goli.
Ni kweli.
Yani hiyo ni 80%.
Mpaka ujue kwamba golikipa kafanya kosa, tayari imeandikwa hiyo.
Hii tayari ishaandikwa kwenye, unaona kuna mtu anapanda pale KMC anatoa karatasi na karatasi nyingine.
Anaweka nyingine.
Ina digital ile. Angalia basi akadondoka tu rafiki. Ile ngumu sana. Weke ile TV bwana, ile hatari ile rafiki yangu. Na tukampoteza mtu. Naona mawe kawaida mtu anapanda na karatasi anasai digital rafiki yangu.
Kwa ile digital.
Tumerudi nyuma. KMC wekeni bango bwana, hivi tunakuja kudondosha watu bwana. Hiyo ni hatari. Ubao uwekwe pale digital uendelee kufanya kazi. Ile hatari.
Makawila, kuna jambo lingine unalo au mimi kwa sababu twende, kwa sababu mimi
Na mambo mengi sana Chagamba. Game ya Azam na Namungo jana ni game ya maelekezo ambao waamuzi wanaonekana wazi wanapewa maelekezo. Tatu Malogo poor performance ya uchezeshaji kabisa.
kivipi?
Yaani waamuzi kama hataki kuchezesha kwenye ligi kuu. Imagine mechi ya Yanga na kama jana kama Simba na Yanga wanasema hajazua taharuki mambo kama yale. Sasa mtu kama yule maana yake unamwona ni mtu kama apei maagizo basi hajui kabisa kuchezesha. Basi tuseme apei maagizo hajui kuchezesha na asichezeshe tena. Ile ni hatari Chagamba.
Kwanza matukio yapi ambayo hayajafurahisha?
Angalia kadi nyekundu alikuwa mchezaji wa Azam, ilikuwa ina haja gani kumpa kadi nyekundu mchezaji wa Azam? Alifanya kosa gani ambalo wewe ambao unaona ilistahili kadi nyekundu? Angalia penalty ambayo inaenda kufunikiwa na Mungu. Game tough, watu kushapungua mtu, kasi ya mchezo umeongezeka, jasho watu chaja shuka wanakwenda kufunika penalty ambayo ina taja kabisa, haina nani hizo. Hapa tunazungumza sababu Fofana kasave ujue. Lakini ile maana yake alikuwa anatengenezwa na Mungu nafasi ya kwenda kupata bao la ushindi. Sasa unasemaje? Tukio kama leo unalifunika Benjamin Mkapa watu 60,000 imejaa jukwani, unasemaje? Hujazua taharuki pale. Waamuzi kama hao wanatakiwa wafutwe kabisa kwenye waamuzi. Wasichezeshe mpira kabisa, wastafishwe. Kwani lazima afanye kazi hiyo? Wanaenda kwenda kuchukua tanyanya kwa Iringa kata sokoni kufanya biashara. Kwa sababu anaonekana hajui kuchezesha mpira. Na mimi naambia viongozi wa Azam wakaendelea kufumbia macho haya mambo. Wakaendelea kujifanya wao ni watu ambao wanataka professional football kama wako London. Hapa maamuzi ya mpira sio kama ya London. Hapa kuna baadhi ya maamuzi ni ya maagizo Chagamba nakwambia. Kuna baadhi ya maamuzi hapa ni ya maagizo ujue.
Maagizo.
Kinachofanyika sasa hivi unaona ni kuzofisha Azam isije kufanya vizuri kwenye ligi kuu. Watu wamewekeza mabilioni ya fedha, wanaitwa walimu wazuri. Nilikwambia Chagamba mambo kama haya, mtu kama Ibenge anakaa anashangaa. Kwa sababu unaweza kukuta katoka kwenye ligi ambazo hakuna, hii ni vituko Chagamba. Hatuwezi kuendelea leo kuendelea kuwa na walimu na waamuzi namna ile. Mwamuzi ambaye hafai kucheza ligi daraja ya kwanza anacheza ligi namba 5 Afrika. Chagamba hata Ndondo Cup achezeshwe kwa sababu jana kama ingekuwa pale Bandari pale shughuli ingemkuta yule.
Na
Au kama ingekuwa kama FNB kule kine size balaa yule size ingeamka Temeke hospitali.
ngoja kwanza. Makawila msogea hapa. Kumbe kine sasa hivi anaitwa FNB.
Si nimeweka mimi kwa jina hiyo, hujasikia Clouds FM ndugu yangu.
Wacha wewe. FNB Stadium, Kines.
Nimetoa jina FNB Stadium ndio Kines.
Kwenye kile ambacho likiona jana mechi ya Namungo.
Yani mechi ya Namungo na Azam ilikuwa ni mechi nzuri, lakini mwamuzi alichezesha, hataki tena kuchezesha mpira, sio kufungiwa Chagamba. Yule hataki kuchezesha tena. Yule hataki kuchezesha hata Ndondo Cup. Yule akosei, yule ajui.
Yaani kama yule akosei.
Yule ajui. Tatu Malogo hajui kuchezesha mpira, sio anakosea. Ile mechi sasa Tatu Malogo. Maka mimi ndo nimemuona pale ujue. Maka jana kuna game nyingi huku Liverpool anazidiwa huku tunaangalia Azam mechi inaendelea.
Ila Liva naye.
Adhabu ile. Ile jini Haaland limerudi sasa.
Kwani vipi wale?
Ewe. Shughuli.
Achana jini yani Liva sasa hivi yote akikutana nao.
Ulaya mpito kwa mpito kweli. Ulaya bana, kipindi cha mpito hata kucheza Newcastle ngoma itakuwa ngumu.
Wanapita na wewe kweli.
Ndio kipindi cha mpito Ulaya, lakini wakirudi sasa wale wanarudi kwa strong, ndio tofauti wao na sisi.
Na wale wanajua misingi, huu ni usinitoe kwenye njia.
Lakini waangalie Manchester aliondoka mazima.
Chagamba, Abdul Karim Property na ndugu yako Zaka za kazi. Huu ndio wakati wa kufanya tua kwenye vituo vya radio sasa.
Wakafanya nini?
Kwa sababu wale waandishi mnawategemeaga ambaye mkishinda wanakuja kuomba picha pale Azam Complex, hawazungumzi matukio ya Azam kuonewa. Wanasubiri Azam ikishashinda ndio wanajifanya wao kwenda kuomba selfie pale Azam Complex. Lakini hapo wasikia wakizungumza, haya ndio matukio ambayo timu yote duniani haiwezi kuwa bingwa kama anafanywa hivi anafanywa Azam. Hii mechi ya pili tayari ujue, mzunguko hata watano bado. Tayari mechi ya pili Azam ananyongwa. Unakuwaje bingwa sasa? Hebu niambie penalti ile wewe umeona lini ikifunikwa dhidi ya timu nyingine ikiwa inacheza na Simba na Yanga?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mkubwa ni mkubwa.
Double standard ile, lakini uwekezaji anaofanya Azam ni mkubwa, hatuwezi kummention tena kwenye timu ndogo. Lazima tummention kwenye sehemu anayowekeza. Kwa hiyo hata viongozi wa soka wa nchi hii wanapaswa kuiangalia Azam inachokifanya nje ya uwanja katika kuandaa timu, alafu na matipo wanaofanyiwa hayo na waamuzi wa Tanzania. Waamuzi wa Tanzania wanafanya vitu ambavyo hata mtu wa miaka 10 ukimuuliza anakuambia yale ni maagizo ya mtu, ile ni maksudi. Sasa kama unafunikaje penalti ya namna ile? Kwamba ulikuwa usingizini, yani ulikuwa ushindi, yani ulikuwa uangalie mpira. Kwa sababu mimi nipo kwenye TV naona ile tukio Tatu Malogo po karibu anakwenda kufunika penalti ambayo anaona kabisa yule mchezaji wa Azam ajabu sana yule mshambuliaji na Mungu.
Lakini Makawila, wewe huoni kama refa ile tukio analiona ndani ya sekunde chache? Usogee huku Makawila.
Sio sekunde chache, yani kama mwamuzi anashindwa kuona ile sio penalti, maana mwamuzi huyu afai kuchezesha mchezo wote wa mpira duniani. Sikwambii ligi kuu Tanzania bara ni mbali sana. Duniani, yani mchezo wote unaitwa mpira miguu ambao utafuata sheria. Yule ataka kuchezesha. Yule labda aje kuchezesha mazoezi gusta, kuvuta sawa, faulu ya miguuni sawa, faulu ya usoni tu unapiga filimbi. Offside hakuna, ukisukuma sawa, ukivuta sawa, faulu ya miguuni haina filimbi mpaka faulu ya usoni.
Huo ndo mchezo.
Ndio achezeshe yule, yeye ndio anaweza kuchezesha mechi kama hiyo. Sasa sheria 17 gani unazoona pale Chagamba? Anakwenda kutoa kadi nyekundu hazina haja, anakwenda kufunika penalty sio penalty. Mpira una wa kutoka wa kupelekwa huku kurushwa huku anaonyesha huku. Sasa huyu utasema anakosea. Huyu anakosea.
Kwa kifupi hujaridhishwa naye.
Bana yeye goli akikosa goli sema Kimba ajui, akosa Mayele ndo kakosea. Yani Kimba akikosa goli anakuwa ajui, sio kakosea.
Ila Mayele
Ndo anakosea kwa sababu anajua kufunga. Sasa ile ingekuwa Elisasi ningeweza kusema anakosea, na Elisasi huwezi kumuona katika mechi ya level kama ile akafanya makosa matatu makubwa kama yale.
ndio.
Kosa moja sawa, lakini makosa matatu ambayo yanaonekana anaenda kujua mechi kabisa upande mmoja.
Ndio.
Anatia kambani jana pale, unasemaje?
Imo hiyo.
Na Mungu hajachukua peni tatu za alamu zile.
Ameondoka nazo.
Sasa ile ni biashara unaweka 10,000 unapata laki. Biashara haramu ile ilikuwa tayari ile shughuli ile.
10,000 kwa laki.
Si ndio biashara haramu inaruhusiwa, lakini yani biashara inaruhusiwa, lakini kuna biashara haramu ndo kama ile. Kwa hiyo Tatu Malogo, pumzika mama. Fanya shughuli nyingine. Nenda kachukue nyanya Iringa leta sokoni Silio Manzese utafanya biashara. Mpira miguu umekushinda kwa sababu unatuharibia mpira, tunakosa kupata starehe sisi watazamaji. Lakini kumbuka kuna watu wanawekeza mabilioni ya hela kwenye hii mipira. Zile pesa watu hawawekezi kwa sababu hawana shughuli ya kufanyia. Wanapenda football na wanataka kuna faida nao wapate kwenye mpira. Kwa hiyo unapokuja unashika filimbi kama unapewa hela au hujui afu unalazimisha kuendelea kuchezesha, hai make sense. Apumzika pisha watu wengine.
Sawa, lipo lingine mimi
Lingine kwanza wadau wangu Chagamba au si una
mimi kabla hujaenda kwa wadau wako, mimi leo nihitaji kuwasalimia wanne. Naanza na Mima Yanga kutoka Kijichi, Bajuni kutoka Japani, DJ Seidu kutoka Membe Yanga, lakini nikitoka hapo tunaenda kwa nani?
au nenda nao wewe hapo. Unatiririka.
Mbona kuna huyu
Hasa unaposema DJ Seidu anataka kusema one of the best DJ in Tanzania.
one of the best DJ in Tanzania, DJ Seidu.
Lazima ujifunze lugha hizi. Mimi nishangia tuition nitapata tabu sasa hivi ndugu yangu. Mimi sio mara moja.
Wacha wewe. Wacha wewe.
Nishaanza kubadilika. Kama unanikalia, lakini kuna mwanangu bana. Kuna mwanangu anaitwa, nataka nielekee Zanzibar.
Sawa.
Dr. Linasa kutoka Zanzibar, niko njiani ndugu yangu nakuja huko.
Ndio.
Nakuja tutakutana, lakini kuna mdau wangu mwingine kutoka Tanga Chagamba. Kuna mwanangu mmoja anaitwa Maneno kutoka Handeni Tanga. Huyu ni mdau ambaye yeye akiweka bando huwa aingi kwenye internet anavizia zile ule muda wako, unasemaga muda huu bana, yani nikifungua tunakuta dakika moja mbili Chagamba kaeka.
Ndio.
Anavizia. Kwa hiyo hao wadau wangu wakubwa ambao nimesimama hapa kwa ajili ya wao, sijasimama hapa kwa ajili ya kwa Chagamba.
Ndio.
Hawa ndio watu ambao natakiwa nijitume zaidi kwa ajili yao, lakini nisiye kamsahau mwanangu Jerome kutoka USA. Unasahau wadau, unaona sasa.
Eldul kutoka Arachuga.
Lakini siye kamsahau ndugu yangu mchungaji Kapela Joshua kutoka Marekani, Ahmed kutoka Arizona USA, Sheikh Umar kutoka Minneapolis Minnesota.
Kapela Joshua huyo. Wacha wewe. Hiyo tumeenda kimataifa hiyo.
Passport yako inapigwa tu vumbi kutoka South Africa, yani iandae hiyo. Tarehe 7 tena tukaondoka hapa ndugu yangu. Kwenda kupumzika kidogo. Kuna sehemu tarehe 7 Disemba naenda kuna nini tukaenda kupumzika sehemu kidogo.
Nimeanza kuongopewa.
Kwamba ndugu yangu twende tukale nyama za kuoka kidogo.
Na passport hiyo.
Passport sasa passport unayo?
Kila siku mimi naifuta, asubuhi ndo natoka.
Ile si expire miaka 10 au unatamba nayo ile sina ile.
Bado sana. Bado sana.
Kwa hiyo wadau tuko pamoja.
Lakini yote kwa yote nipeleke ujumbe kwa chama cha soka cha Tanzania. Ligi yetu imeshakuwa bora Chagamba, kwa hiyo lazima na sisi kwenye mazingira ya uamuzi na uendeshaji wa ligi twende kiprofessional. Mtu akifanya makosa apewe adhabu hii wasisite. Asisite. Kadri unavyosita maana yake ndio kadri unavyoendelea kuharibu. Kwa hiyo watumie sheria na kanuni kwenye kuheshimisha ligi yetu, tusije tukaporomoka hapa tulipokuwa tukaanza tena moja. Huu ujumbe wangu mimi ndio huo. Kwa hiyo hili lipo kwa Wallace Karia, aliangalia kwa jicho la tatu. Yeye ndo katika watu ambao tuliwatumia kama daraja kuifikisha hii ligi hapa. Kwa hiyo asiwe pia yeye mtu ambaye atachangia kuidondosha ligi. Aache kumbukumbu mzuri, kwa hiyo apambanie kile ambacho amekijenga kwa mchango wake pamoja na wadau wengine, ili kisije kikaharibika kwa ajili ya maslahi ya watu wachache kama wale kina Tatu Malogo. Futa kabisa wala siwepo ligi kuu, hata daraja ya kwanza wasiwepo kabisa kwenye mpira, wakafanya shughuli zingine. Kwa sababu bahati yenyewe waamuzi wengi wa Tanzania wana kazi zingine nje ya mpira. Na wengi tu waamuzi ambayo professional kuchezesha mpira ndo kazi yao rasmi ni wachache sana. Ulimsikia kuna mwamuzi anakuambia mimi ndugu yangu nishaanza kuonja hoteli ya nyota 5 kwenda kulala bila kulipa hela. Nishaonja kwenda kuodewa chakula bila kujua gharama. Wewe unatoa menu tu. Lakini pia unakuja hapa mfuko na dola she. Hamed Arajiga na Wajiga anakuambia msitaki masiala sasa hivi. Nishaonja fedha kafu. Na wewe Arajiga wahimize ndugu zako waambie kuna pesa ya kafu, asirizike na 2000 wanazopewa hizo kwenye pochi. Watatuharibia ligi. Hiyo kwanza Gamba. Kwa Tatu Malogo, safu kwa heshima dada yangu. Inatosha.
Mimi nimemaliza bwana kutoka maeneo ya kujidai. Umesahau kuniambia mtaa.